Some years back tulianza kufuga manugu, hoping manugu zitakuja zikuwe man's best friend kuliko dogi. Juu ukiangalia fiti tuko related sana na manugu kuliko vile tuko related na maumbwa. Na at first zilikuwa zimeblend in, zilikuwa zinacheza vizuri sana na maumbwa. Na mademu kizoea kubeba handbags mtakaa hii nugu mikono. Ilifika point manugu zikaanza madharau, zikaanza kudharau maumbwa. Tumadharau twingine tudogo tudogo. Kama nugu inamaliza kukula, after imemaliza kukula inachukua chakula ya dogi, inamwaga. Na kuzidisha inachukua sufuria inaipiga nayo. Madharau zingine za ufala. Kuna nugu pia zilikuwa zimeanza kutusiana indirectly. Nugu inakuja mbele ya dogi inaionyesha haga. Hiyo ni nini? Inatusiana tu indirectly. Na si hiyo pekee, ndio hii ingine. Inaenda mbele ya dogi alafu inaguza haga. Na hata ijabeba. Kutusiana tu indirectly. Hiyo ni matusi. Na maumbo hazijawahi mind until siku moja kinugu kimoja kika cross line, kikapiga morio wao. Huyo morio akapigia mbogi simu, akasema imagine nimepigwa na nugu. Nugu imenipiga kwa mapua kwanza. Ingenivuruta mkia singekasirika, imenipiga mapua. Ai, hapo ndio maumbwa ziliona hizi manugu zimekuja sana. Cheki venye madogi zinaenda kufanyia morio wao revenge na slow motion. Hizi sasa ukapatana nazo kwa barabara, ai, haziwezi kufanyia kitu, jua si nugu. Target yao ni manugu. Kumbe manugu pia zilifikiwa na habari, zikaambiwa dogi zimedeclare war. Pia hao wakaitana. Ai, sasa hapa kama hujakaa fiti, hapa kama hujakaa fiti nani? Ai, simama. Juu hapa kuna manugu hadi zina sharpen visu. So hapa vita ilikuwanga umbwa ikipata nugu inapiga, na nugu pia ikipata umbwa inaipiga kaa umbwa. Hey, hey, hiyo imesound weird. Juu yenyewe ni umbwa. But ilifika point saa hii maumbwa ndo zika cross line. Hii vita ilikuwa tu kupigana na kuumizana peke yake. But maumbwa zilitake another step, zikaua mtoto, manugu zingine zikiona. Mama yake kukuja kushika roho asikie kaa bado ina pump. Ilipata na roho, maumbwa zilienda nayo, zikaacha mwili pekee. Ai, usikii mamake alichizi. So hapa umbwa yoyote ilikuwa inapatana na huu mokoro sasa. Ai. Ilikuwa inatii, ilikuwa inatii. Hizo manugu zingine zilienda kuita backup after zimeona pia kuna cha kuuana. So kikosi yote ilikaa magorila, machipanzi. Machipanzi ndio maswat kwa mamankis. Gorillas nazo ndio ziukuwa za security. Tuseme umefungua klabu mpya na wewe ni nugu na unataka security tight. Sasa magorila ndio wanaweza kufanyia hiyo kazi, au ndio hufanya kazi huko. So ratio ilipanda 4:1, unapata manugu 4 kwa umbwa moja. Maumbwa zikakuwa outnumbered, zikaanza kukaa ni kama zina give up. Na hii vita ilikuwa serious design, walipigania kwa maji, juu ya tent, ndani ya nyumba, kila mahali. Na usisahau maumbwa ziko outnumbered. But mahali sasa monkey zilikosea, after zimefanya revenge, zilishika kapapi, zikakafunika mapua hadi kakakufa. So hiyo ni revenge tosha. Si tulikuwa tunafikiria vita itaishi hapo, sisi kama binadamu. But manugu zilichukua step ingine. Imagine manugu zikichukua dignity ya kapapi kakiwa kadogo mbele yetu tukiona. Hapo ndio binadamu tuliingililia hii vita. So tulishikana na maumbwa, alafu tukatuma jamaa mmoja, hata si wengi, mmoja tu, mmoja tu. Vita ilichukua wiki, ilimalizwa na binadamu mmoja tu. Na secret ilikuwa huyu binadamu aliendea kile kinugu sasa bigia manugu, ule nugu mwenye ako juu kabisa, Nelson Mandela wa manugu, akaishika. Ndio huyu Nelson Mandela wa manugu. So manugu after kuona Nelson Mandela wao ameshikwa, ilibidi zimerudi kwao. Na hii vita iliacha manugu mingi homeless na maumbwa zingine zikiwa maorphans. Ilikuwa serious sana. Like, follow, juu ukiscroll hautainiona tena.